بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Sharh Sunna للإمام المزني الشافعي رحمه الله تعالى، شرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea kusoma sehemu aliyosema المصنف رحمه الله: أحاط علمه بالأمور وأنفذ في خلقه سابق المقدور، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، فالخلق عاملون بسابق علمه ونافذون لما خلقهم له من خير وشر، لا يملكون لأنفسهم من الطاعة نفعا ولا يجدون إلى صرف المعصية عنها دفعا. قال قول المصنف رحمه الله تعالى: وأنفذ في خلقه سابق المقدور. قال: فالتقادير التي قدرها رب العالمين وفق علمه الأزلي وكتبها في اللوح المحفوظ قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة، كل ذلك نافذ وماض ولا راد له ولا معقب، كما قال صلى الله عليه وسلم: ماض في حكمك. Makadirio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakadiria kulingana na ilmu yake ya kale ambayo haina mwanzo, akayaandika katika Lawhul Mahfudh kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Makadirio haya ni lazima yatakuwa na yatapita, hakuna anayeweza kurudisha kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna anayeweza kuleta upinzani na kuzuia kile ambacho Allah tayari amekikadiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, madhin fiya hukmuk, hukmu yako ni yenye kupita kwangu mimi, bimaana qadari yako ni yenye kupita, siwezi kuizuia. Hakuna anayeweza kuzuia makadirio aliyokadiria Allah subhanahu wa ta'ala. قوله يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور, anajua khiana ya macho na yanayoficha vifua. أورد المصنف رحمه الله تعالى هذه الآية التي تدل على الركن الأول من أركان الإيمان بالقدر، وهو العلم الأزلي المحيط بظواهر الأمور وبواطنها. أميتاج المصنف رحمه الله تعالى هي آية ambayo ni dalili ya nguzo ya kwanza katika nguzo za kuiamini qadara, nayo ni nguzo ya ilmu, kuamini ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyotangulia ya kale ambayo haina mwanzo, ilmu ambayo imezunguka mambo ya dhahir na yale yaliyofichikamana. Wa min dhalika, na katika ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, Ni ujuzi wake wa kujua kha'inatal a'yuni wama tukhfi sudur, anajua khiana ya macho. Walmaqsudu bi kha'inatil a'yun harakatuha as-sari'a allati takhfa ala man hadara 'inda al-insan. Waweza kuwa watu wawili wamesimama pamoja, mmoja akawa na upepesi fulani wa macho, pengine akatizama kitu kisha akarudisha macho yake mpaka yule aliyekuwa ubavuni asione wala asijue. Hii ndiyo khiana ya macho. Pengine akaangalia kitu cha haramu kisha akaregesha macho yake bila ya mwenzake kujua, lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia hiyo khiana ya macho aijua subhanahu wa ta'ala. Qawluhu falkhalqu 'amiluna bisabiqi 'ilmihi, fakullu al-a'mal سواء كانت من الصالحات والبر أو من المعاصي والكفر فإنها وفق علم الله سبحانه وتعالى السابق. Amali zote iwe sawa zile amali ni amali njema, amali za wema, au ni maasi na kufuru, yote haya hutokea kwa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala iliyotangulia. Allah aliyajua kabla ya kutokea. والإيمان بهذا الركن من أركان القدر مستلزم للإيمان ببقية الأركان. Na kuiamini hii nguzo katika nguzo za qadar kumelazimiana na kuamini nguzo nyingine zilizobakia. Bimaana ukiwa waamini ilmu ya Allah iliyotangulia, basi ni lazima yalazimiana na kuamini kuandika Allah katika Lauh al-Mahfudh, matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala, na kuumba kwake Allah subhanahu wa ta'ala kila alichokadiria. Haiwezekani kuwa waamini hivi vitatu kisha ukakanusha ilmu, kwa sababu hii ilmu imefungamana na vile vingine. ولهذا كان الإمام الشافعي رحمه الله تعالى يقول: ناظر القدرية بالعلم. Mnapojadiliana na qadaria, jadilianeni nao katika hili suala la ilmu. Fa in jahadu kafaru, wakikanusha ilmu ya Allah watakufuru. Wa in amanu bihi khusimu, na wakiamini ilmu ya Allah iliyotangulia basi watakuwa tayari washashindwa na hoja, hawana tena hoja. Walmuradu bilqadariyati fi kalamihi an-nufa, na hapa qadaria wanaokusudiwa ni yule qadaria wanaokanusha qadar, alladhina yaquluna la qadar wa anna al-amra unuf. Anna al-amra unuf, nini maana yake? Bimaana lile jambo Allah halijui linalotokea mpaka litakapotokea. Kwa hivyo ni mtu mwenyewe yuwaunda na kuumba kitendo chake, ndio makusudio yao. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala la ya'lamu af'ala al-ibadi illa ba'da wuqu'iha, kuwa Allah hajui matukio yanayotokea au vitendo vinavyotokea vya waja wake mpaka vitokee. Hii ni itikadi ya al-Qadariyya an-nufa, na hawa takriban inqaradhu, yani washaondoka, washaisha hawa al-Qadariyya an-nufa takriban inqaradhu, ingawa wako makundi mengine ya ajabu ajabu yanaozuka ya itikadi mbovu kabisa katika masala ya qadar, kama aljabriya, almurji'a na wengineo. Qala faqad sa'ala al-imam al-Muzani rahimahullah ash-Shafi'iyya 'an al-Qadariyya. Al-Imam al-Muzani rahimahullah alimuuliza mwalimu wake al-Imam Shafi'i rahimahullah kuhusu hili pote la al-Qadariyya. Faqala lahu hum alladhina za'amu anna Allah la ya'lamu al-ma'asi hatta takun, ni wale wanaodai kuwa Allah hajui kuhusu maasi mpaka yatakapotokea ndio yajua.
Sallallahu alaihi wasallam. Walazimu qawlihim, kuna lazim inayoambatana na kauli yao hii wanaosema ni kuwa innal abda huwa alladhi yakhluqu fi'lahu, mja ndiye anayeumba kitendo chake. Faathbatu khaliqan ma'a Allahi azza wa jalla, kwa hivyo wakathibitisha kuna muumba pamoja na Allah azza wa jalla. Wabihadha shabahu almajus kama warada fi nusus, kwa sababu hiyo wakawa wamefanana na kushubuhiana na majus, kwa sababu majus waitakidi kuna waumba wawili, muumba wa kheri na muumba wa shari. Muumba wa kheri nur, na muumba wa shari ni kiza, dhalam. Na imethubutu katika Sunan Abi Daud wal hadith yuhassinuhu al-Allamah al-Albani min hadith Ibn Umar radiyallahu anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال القدرية مجوس هذه الأمة، قدرية ni majusi wa umma huu. In maridhu fala ta'uduhum, wakiwa wagonjwa msiende kuwatembelea. Asema hivyo nani? Mtume sallam. Lau kama maneno haya utayasema bila ya kusema aliyasema haya ni Mtume sallam leo, kwa nini usiwatembelee? Mbona mna roho chafu, hamtaki kutembelea ndugu zenu? Watu wa dini za biashara hizo, mimi naziita dini za biashara za kuuza viazi vya karai na bajia, ambazo hazitegemei dalili ya Quran wala Sunna. Mtu dini yake aitunga wapi? Kwenye vikao vyake vya kahawa. Mtume sallam asema msiende kuwatembelea wakiwa wagonjwa hawa Qadaria, sababu ni ahlul bid'ah, ni wazushi, msiende kuwatembelea waovu. Tena wa immatu fala tushhiduhum, na wakifa msiende kushuhudia majeneza yao, msiende kuwazika. Nakumbuka mimi alikufa mmoja katika Khawarij hapa Mombasa, katika wenye itikadi za ua ua, lepua, maliza, pana washa, ua, kiona kata kichwa, hao watu itikadi hizo. Aliuawa hapa. Kuna mmoja katika ndugu zetu wa karibu, na tena tuliwaambia mwatakia nini khariji ankufa, wewe enda kumzikia nini? Hadha mubtadi' kalbun min kilab an-nar. Khariji, Mtume sallallahu al-khawarij kilabu an-nar. Aenda kuzika, eti afikiria wataona mashallah yule pia ankuja kwa mmoja wetu kumzika. Akifika ambiwa wewe murji awe unkuja kutafuta nini hapa makaburini, eh? Wewe murji unkuja kutafuta nini hapa? Ondoka hapa. Ya nini udhalilishwe? Wewe uliona wapi mbwa koko akishikwa na kichaa mtu enda karibu na yeye? Uliona wapi? Mtume sana mashakwambia hawa ni kilabu nar. Ushaambiwa huyu ni mbwa, kisha wewe enda kumkaribia, na huyu tena mbwa wale wana kichaa kichaa kabisa, kisha wewe enda kujipeleka pale. Wajipelekea nini? Mubtadi'an kufa, alhamdulillah, araha Allahu al-ibada wal bilada minhum. Na tena wende wazidi kwenda, tupumzishe kutokamana na uzushi na uovu wao wa kupoteza watu. Alhamdulillah ya akhi. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alipopewa habari ya kufa yule mkubwa katika Khawarij fani, sajada lillahi shukra, alimsujudia Allah kwa kumshukuru kwa kifo cha watu kama hao. Alhamdulillah, kwa sababu kufa mtu mpotofu anayepoteza watu ni neema. Alhamdulillah ya akhi. Wasikia mshia mkubwa ameanguka nkufa, kama yule aliyepuliwa juzi, sema alhamdulillah. Si tuwapa pole ndugu zetu mashia, pole ya wapi? Alhamdulillah amefariki, na wengine pia wamfuate kama yeye katika hao waovu wanaopoteza watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, alqadariyatu majus hadhihi al-umma in maridhu fala ta'uduhum, wakiwa wagonjwa msiende kuwatembelea. Haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa immatu fala tushhiduhum, na wakifa pia msiende kuwazika, msiende kuwazika, wachane nao.
Na akiwa gwiji sasa, mlinganizi wa bid'a, wewe kutakia nini? Achana naye bwana. Ankufa alhamdulillah. Faquti'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Na salafu walikuwa wakifurahia wanapokufa mijigwiji ya mizushi, walikuwa wakifurahi sana, alhamdulillah, kwa sababu kufa kwa mzushi anayepoteza watu ni neema, ni neema katika nchi, sababu hawa ni sababu ya kuwapoteza umma. Qauluhu nafidhuna lima khalaqahum lahu min khairin wa sharrin, falibadu maduna wasairuna lima khalaqahum Allahu lahu, waja ni wenye kufuata na kwenda katika mkondo wa kile ambacho Allah amewaumbia. Faman khalaqahu Allahu lis-sa'adati fahuwa sairun wa madin ilayha. Yoyote ambaye Allah amemuumba kwa ajili ya saada, kuwa katika watu wema, watu wa kheri, utamwona ni mwenye kufuata njia ya kheri. Waman khalaqahu lishaqai fahuwa sairun wa madin ilayhi, na yule ambaye Allah amemuumba kuwa hawa ni katika watu waovu, basi utamuona akiufuata uovu wake. وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم يوما لأصحابه وهم في جنازة، siku moja Mtume sallam aliwaambia masahaba wakiwa katika jeneza, ma minkum min ahadin illa waqad kutiba maq'aduhu minan nar wa maq'aduhu minal janna, hakuna yeyote kati yenu nyinyi isipokuwa ashaandikiwa mahala pake motoni au mahala pake peponi, kila mmoja ashaandikiwa. Faqala as-sahaba radhiyallahu anhum, masahaba wakamwambia ya Rasulullah, afala nattakilu ala kitabina wa nad'u al-amal, je, si basi tutegemee kile kilichoandikwa na tuache kufanya amali? Si kila mtu ashaandikiwa, basi ya nini kufanya amali na tushaandikiwa? Faajabahum ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bijawabin kafin shafin wafin, Mtume sallam akawajibu kwa jawabu la kutosheleza lenye ponyo, jawabu ambalo anayetaka jawabu ashapata kile kinachomtosheleza. Faqala a'malu, i'malu, fanyeni amali. Fakullu muyassarun lima khuliqa lahu, kila mmoja atafanyiwa wepesi kile alichoumbiwa. Amma man kana min ahli saadati fayuyassaru li'amali ahli saada, ama ikiwa ni katika watu wema Allah atamfanyia wepesi amal ya watu wema. Wa amma man kana min ahli shaqai fayuyassaru li'amali ahli shaqawa, ama ambaye ni katika watu waovu atafanyiwa wepesi pia amali ya watu waovu. Thumma qaraa fa amma man a'ta wattaqa, ama mwenye kutoa na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wasaddaqa bilhusna, na akasadikisha lililo jema, kafuata iman, akasadikisha la ilaha illa Allah, fasanuyassiruhu lilyusra, tutamsaidishia mambo yake yawe mepesi ya kheri. Wa amma man bakhila wastaghna, upande wa pili, ama yule mwenye kufanya ubakhili na asiwe na haja ya wenzake, wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha na kukanusha lililojema, fasanuyassiruhu lilusra, huyu tutamsaidishia yawe mazito, bimaana atasaidishiwa njia yake mbovu anaoifuata. وتضمن جواب النبي صلى الله عليه وسلم عن سؤالهم أصلين عظيمين يقوم عليهما الإيمان بالقدر. Na hili jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam limekusanya ndani yake misingi miwili ambayo juu yake ndiyo husimama al-imanu bil qadar. Al-aslu al-awwal fi qawlihi i'malu, msingi wa kwanza aliposema i'malu, fanyeni amal. Falibadu ma'muruna bil amali wa mujahadatu an-nafsi ala ma yuqarribu ila Allah subhanahu wa ta'ala Liyuhassilu as-sa'adata wal falaha fi ad-dunya wal akhirah. Waja wameamrishwa kufanya amali na kupigana na nafsi zao katika kufanya amali zinazowakaribisha wao na Allah subhanahu wa ta'ala, ili wapate kufaulu hapa duniani na kesho akhira. وهذا الخطاب من النبي صلى الله عليه وسلم لأمته بالعمل يدل على ثبوت المشيئة والإرادة لهم. Na mazungumzo haya ya Mtume sallama kuwaambia umma wake maneno haya ya kufanya amali ni dalili ya kuthubutu matakwa ya mja, na kuwa mja kumbe ana uwezo pia katika kile kitendo anachokifanya. Wa amma aljamadu au ghayruhu mimman la mashi'ata lahu fa innahu la yata'allaqu bihi alkhitabu bil'amal. Ama viumbe visivyokuwa na roho ambavyo havina matakwa, basi mazungumzo haya hayakufungamana na wao, hayawahusu wao. وقد ثبتت المشيئة للعبد في آيات عديدة من Quran. Kuna aya kadhaa zimethibitisha kuwa mja kumbe ana matakwa yake pia, ka kaulihi ta'ala, kama katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, liman shaa minkum an yastaqim, kwa yule miongoni mwenu anayetaka kushika njia ya sawa, an yastaqim. Liman shaa minkum, Allah akathibitisha kumbe mja pia ana nini? Ana matakwa yake. Al-aslu athani fi qawlihi fakullu muyassarun lima khuliqa lahu. Huu ndio msingi wa pili ambao wasimama juu yake kuamini qadara. Kila mmoja amefanyiwa wepesi kile alichoumbiwa. Fa fi hadha al-asl bayanun anna jami'a al-umur allati taqa'u maradduha limashi'ati Allahi jalla jalaluhu. Katika msingi huu twabainishiwa kuwa mambo yote yanayotokea, yarhamkallah, marejeo yake ni katika matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min dhalika mashi'atul insan, hata matakwa ya mwanadamu pia yarejea, fa innaha tabi'atun lima yasha'uhu Allahu minhu, yarejea katika matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala wama tashauna illa an yashaa Allahu rabbul alamin, wala hamwezi kutaka isipokuwa atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala, mola mlezi wa walimwengu wote. Fatahassala mimma sabaqa anna as-sa'adata fi ad-dunya wal akhirah la tunalu illa bitahqiqi hadhaini al-aslayn. Kwa tumepata faida baada ya yote hayo kuwa saada hapa duniani na kesho akhira haipatikani isipokuwa kwa kuhakiki misingi haya miwili. Wadhālika bimujahadati an-nafsi ala at-ta'at wal khairat, mwanzo kupigana na nafsi katika kufanya mambo ya taa na mambo ya khairi. Pili, walisti'anati billahi subhanahu wa ta'ala fi dhalika wa su'alihi at-tawfiqa wal hidayah. Jambo la pili ni kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba tawfiq na kumuomba hidayah akuongoze, kama qala an-nabi sallam ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah. Kwa usikae ukasema mimi najaliwa, fanya amal na umuombe Allah akupe tawfiq na hidayah. Mtume salama ndio alivyosema i'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lah, bimaana almashia. Kwa hivyo ikiwa matakwa ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ni juu yako wewe kufanya amal na kufanya nini na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akujalie wewe katika watu wa tawfiq na hidayah. Mnafahamu vizuri hapo. Kwa haya mambo mawili ni muhimu sana, ni misingi muhimu inayosimama juu yake al-imanu bil qadar. Kwa mtu afanye amal na amuombe Allah amuongoze basi. Lakini usikae wewe ufanye amal kisha ukasema mimi nategemea kile nilichoandikiwa, utakuwa ni muongo katika madai yako hayo.
وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم مع كثرة تنسكه وعبادته لله سبحانه وتعالى يكثر من هذا الدعاء. Angalia, alikuwa Mtume sallam na ibada zake nyingi alizokuwa akizifanya akikithirisha kuomba hii dua, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, daima akimuomba Allah ampe thabat katika dini yake. Wa min duaihi sallallahu alayhi wasallam fi alqunut, tizama dua ya qunut ya Mtume sallam, Allahumma ihdina fiman hadait wa afina fiman afait وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت. والنصوص في هذا المعنى كثيرة، نصوص katika maana haya ziko nyingi sana. كلها تبين أن الإيمان بالقدر لا يتحقق للعبد إلا بالعمل الصالح وفعل أسباب السعادة والنجاة وسؤال الله الهداية والمعونة والتوفيق. نصوص katika maana hii ni nyingi, zote zabainisha kuwa kuamini qadar hakuwezi kuhakiki kwa mja mpaka afanye amali njema, sababu za saada na kuokoka na moto wa jahannam, na huku amuombe Allah hidayah na msaada na tawfiq. Mambo haya mawili lazima yawepo. قوله لا يملكون لأنفسهم من الطاعة نفعا ولا يجدون إلى صرف المعصية عنها دفعا، هذا تقرير لما تقدم أن فعل الأسباب لا يستقل بذاته في جلب السعادة ودفع الشقاوة. Hii ni katika kubainisha yale yaliyotangulia kuwa mtu kufanya sababu haitoshelezi ile sababu peke yake katika kumletea mtu saada au kumzuia kutokamana na kuangamia. Bal kullu dhalika biyadi llahi subhanahu wa ta'ala wa bimashiatihi, bali yote hayo yako katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala na matakwa yake. Wa huwa maana qawli kana, ndio maana ya mtu kutamka la haula wala quwwata illa billah. La haula, sina uwezo wa kubadilisha hali kwenda katika hali nyingine. Wala quwwata, wala nguvu sina mimi ya kubadilisha hali kuipeleka kwenye hali nyingine, illa billah, isipokuwa nikipata nguvu kutoka kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yamliku al-'abdu li nafsihi min at-ta'ati naf'a, mja haimiliki nafsi yake katika taa manufaa yoyote. Bimaana mja hana nguvu ya kufanya taa isipokuwa kwa tawfiki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ila sarfi al-ma'siyati anhu daf'a, na maana yake ni kuwa hawezi mtu kukaa mbali na kujiweka mbali na maasiya isipokuwa kwa msaada wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ndio tutamalizia maelezo yanayofungamana na kipengele ambacho tumetangulia kukitaja, na insha Allah taala kutana tena tutaingia katika kipengele kinachofuata. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa barakallahu fik.